Taarifa kubwa duniani kwa leo ni tukio la Marekani kutungua drone ya Iran iliyokuwa inaelekea kwenye meli vita yao iliyo katika eneo la Iran. Hii taarifa ilibreki usiku jana tarehe 3 Jumanne. Sikuiamini kwanza kwa sababu najua namna taifa la Marekani linavyo operate katika mambo yake. Taifa la Marekani linapenda kutengeneza false flag ili kuhalalisha wanachotaka kukifanya. Kwa hiyo nilihisi kama vile labda hii ni false flag. Lakini mpaka sasa Iran hawajakanusha. Sasa tuunganishe doti zifuatazo. Tangia Marekani alete military asset zake katika eneo la Iran, Iran wanafanya mazoezi ya kijeshi mpaka sasa, military drills katika eneo lake. Kwa hiyo Wairan wako katika state of alert, na wako kwenye state of alert wakilinganisha kilichotokea kipindi kile Trump anasema "We are talking, we are talking", alafu ghafla wakaivamia Iran usiku. Basically Israel akivamia Iran, si ndo Marekani? Lazima kuna mtu ataweza akasema hapana, vita ya siku 12 ilikuwa ni Israel na Iran. Israel ndio hiyo hiyo Marekani. Israel yenyewe kama yenyewe ina uwezo wa kuivamia Iran, ndugu zanguni? Israel ina watu milioni 9, Iran ina watu milioni 90. Kwa hiyo hata kinachoendelea Mashariki ya Kati, mlazimishaji mkuu ni Israeli. Tuelewane kwanza hapo. Kwa hiyo ni kweli kabisa Iran wametuma drone zao, nadhani ni katika kuwaambia Wamarekani kwamba wana uwezo wa kuwatengenezea madhara makubwa kama likitokea la kutokea. Unajua, tujiulize kitu kimoja. Iran anaweza akatuma drone 200 kwenye hizo meli vita. Je, watatungua drone ngapi? Ya lazima tujifunze kilichotokea kwenye vita ya siku 12 kati ya Israel na Iran. Sasa kuna watu hawaelewi Iran anapigania kitu gani. Ndugu zangu, hebu vaa viatu vya Iran pale Mashariki ya Kati. Angalia ni kitu gani Syria wamefanyiwa, angalia ni kitu gani Iraq walifanyiwa, angalia ni kitu gani Libya walifanyiwa. Yale mataifa sio mataifa, yote hayo niliyokutajia matatu sio mataifa. Iraq haiwezi kujiendesha pasipo oda kutoka Marekani, mpaka fedha zao za matumizi ya kila siku zinatoka Marekani. Syria sio taifa moja, ni mataifa, yani kuna vipande vipande vya nchi. Huwezi kuwa ndani ya Syria unapanda kwenye gari lako unaenda sehemu nyingine ndani ya Syria, hicho kitu hakipo. Yaani kama unavyokuwa Tanzania unapanda kwenye gari unaenda Singida, Dodoma, sijui Mbeya, umeamua tu. Hicho kitu ndani ya nchi ya Syria hakipo. Hivyo hivyo kwenye taifa la Libya hicho kitu hakipo. Kwa hiyo Iran wanapigana vita inayoitwa existential. Masharti yoyote ambayo Marekani na Israel wanayoleta mezani ni kutengeneza taifa ambalo litakuwa kama Libya, Syria au Iraq. Kwa hiyo hakuna ngonjera ambazo zitahatarisha usalama wa Iraq, wa Iraq wakakubali. Wairani wako tayari kupigana mpaka Muirani wa mwisho kuhakikisha taifa lao linabaki. Hoja gani ambazo sasa hivi Israel na Marekani wanazileta mezani kwenye mazungumzo? Hoja ya Marekani ni nuclear. Lakini Israel na hoja nyingine, punguza uzalishaji wako wa ballistic missile, kitu ambacho ni ujinga sana. Yaani unanifundisha mimi namna ya kujilinda? Yaani wewe una akili sana kuliko mimi au? Unajua kuna vitu vingine havimake hata sense. Kwenye ile vita ya siku 12 madhara ambayo Israel alifanyiwa, alikuja kujikuta kwamba hata huyu bwana asipomiliki nuclear, ballistic missile zinatosha kuharibu taifa langu. Kwa hiyo bado Iran na Israel na Marekani wako kwenye tension, wamesema wanaenda kwenye mazungumzo, lakini mimi nimalize kwa kusema tu Iran sio watoto wadogo waseme hawakujifunza kilichofanyika Libya, kilichofanyika Iraq, kilichofanyika Syria. Yaani wako tayari kuvumilia njaa wanayotengenezea kwa gharama yoyote, lakini taifa lao lijiendeshe linavyotaka lenyewe. Walijifunza kwa majirani, they built technology, wana teknolojia, hawaombi wale mabwana. Kila siku lazima niwakumbushe watu power ya Iran, ukiniambia ni ipi, ni teknolojia, na teknolojia ni matokeo ya kushiba. Ndugu zangu, hivi mnajuaga mabwana wanavyotawala kweli?
Wanakuja ndani ya nchi wanatengeneza dysfunctional government ambayo haiwezi kumiliki teknolojia, haiwezi kula ikashiba. Mwisho wa siku mnaamka mnawaza kula, mnaamka mnawaza magonjwa, mnaamka mnawaza eti barabara ambazo zingetakiwa zitengenezwe miaka 70 80. Like really? So there is nothing like kuna siku Iran ita bow down kwa Israel. There is nothing like kuna siku Iran ita bow down kwa Marekani. Hicho kitu hakipo. Hao mabwana wako tayari kuwasha moto eneo zima la Mashariki ya Kati, na huo moto wanao, sio moto wa kuomba, huo moto wanao. Kwa hiyo ukiniambia kilichofanyika, mimi naweza nikasema labda ni show off ya Iran kwamba yu tayari kwa escalation yote ambayo Marekani na Israel wataifanya. Kwa hiyo Iran wako kwenye state of alert, wanafanya mazoezi yao kila kukicha kulingana na uwepo wa Marekani katika eneo lao. Je, Iran ana fire power ya kujibu chochote atakachofanyiwa? Fire power anayo. Iran hahitaji fire power ya kuomba, yaani ana nguvu za kujibu kwa staili yote akakivamiwa. Kwa hiyo uchokozi wa magharibi kwa Iran hauna tofauti na uchokozi wa magharibi kwa Russia. Unajua mtu anavyokuingilia ndani kwako, anakupa tips, anakupa condition uishi vipi, si amekutawala? Punguza ballistic missile production, usimiliki nuclear, manake unaweza ukaniingilia ndani ukanielekeza maisha sasa. Yaani kuna vitu vingine hata ukijaribu kuviingiza kwenye kichwa chako haviingii. Na niwakumbushe Watanzania, hivi ndivyo hawa mabwana wanavyotutawala. Lazima niwakumbushe Watanzania tunatawaliwaje? Kupewa oda ambazo hazina maslahi na mataifa yetu. Mwisho wa siku tunawaza umaskini tu. Mimi najiulizaga, taifa kama Tanzania umaskini unatoka wapi? Watu tunawaza barabara leo hii. Serikali hata kabla ya hiyo constitution, hebu tupeni hii ardhi kwanza itoke kwenu. Yaani ukiniambia uhuru wa kweli ni taifa kumiliki ardhi yake, kwa sababu Wairani wanamiliki ardhi yao, ndio maana wanavuna rasilimali zao wanaziuza. Tukimiliki ardhi, watu watapata elimu bure, tutapata teknolojia and the rest will be history. Watanzania tumilikishwe ardhi sisi kama Watanzania. Ardhi sio yetu, ardhi anamiliki central government. Ndio maana kuna magomvi ya ardhi yasiyoelezeka. Kuna kesi nyingine eti imeamuliwa juzi, sijui waziri wa ardhi sijui alifanya nini na nini. Ndugu zangu, ardhi itoke kwa central government ije kwetu, tujenge barabara zetu, tuhakikishe tunapata teknolojia. Central government ni dalali wa mkoloni. Tanzania, hem, tuelimike, tusio wasomi.